Tuzungumzie swala la bunge la kaunti ya Bungoma. Zungumzia bunge la kaunti ya Bungoma, una bahati sana kwa miongoni mwa tsunami haikukufyeka pia wewe.
Naam. Hamna, hamna, hamna.
Kwa hivyo na bahati kuwa katika bunge la kaunti lililopita na bunge la kaunti la wakati huu.
He wala.
Jadili mabunge haya mawili ukijaribu kulinganisha na labda kulinganua.
Kaka, bunge la kwanza lilikuwa ni bunge. Ilikuwa bunge la wenzetu ambao walikuwa wanajua kile ambacho kiliwaleta kwenye bunge. Walikuwa ni watu wasomi. Sisemi ya kwamba wale walioko sasa si wasomi, lakini ukilinganisha kwenye mizani, walikuwa wasomi, walikuwa ni watu ambao wana mwelekeo, walikuwa wamejitoa kwa sababu ya maslahi ya watu waliowatuma, na walikuwa na moyo wa utu. Lakini kwa sasa ni tofauti. Naam.
Jukumu la oversight, unahisi kwamba bunge la labda msimu kwanza wa ugatuzi lilikuwa heri kuliko bunge la sasa?
Lilikuwa dhabiti kabisa. Kaka, wajua, ukumbuka haya mambo ya toroli. Napenda kusema wheelbarrow.
No.
Bunge lilitangulia likaonyesha mapema, likatoa ripoti na likatoa hitilafu ambayo ilikuwa imetendwa na wale wa executive, na likawaeleza ya kwamba katika ripoti ya kwamba siku moja watakuja kuhukumika kwa makosa waliofanya. Mimi nilikuwa naibu mwenyekiti wa kamati hiyo, kamati ya kuchunguza matumizi bora ya hela ya serikali, Public Accounts Committee, na tukaambia uongozi uliokuwepo ya kwamba wamefanya makosa na ya kwamba lisemwalo lipo kama alipo linje laja. Tukawaambia kwamba mara nyingine watawajibika kwa hela ambayo ilitumika. Na wakati ilifika kotini, vile tulivyoandika kwenye ripoti yetu ilitendeka. Natumia hiyo kama mfano tu kuonyesha kwamba ni bunge ambalo lilikuwa limekomaa kwa kutenda kazi yake. Nakumbuka wakati huo sisi tungeweza kumsukuma Mheshimiwa Gavana wa nyakati hizo Lusaka, na yeye alikuwa msikivu. Ilikuwa mkimwambia kwamba kuna makosa hapa, yeye angewaita na waulize kama viongozi wenzake ya kwamba tumekosea wapi. Na wakati mwingine angewalaumu wale watendakazi wake kadamnasi, angewafokea na kuambia kwamba nyinyi hamtendi kazi namna iwapasavyo, kwa sababu niwapa majukumu fanya kazi. Lakini je, umesikia katika hatamu hii, hata kama watu wanasema kwamba kuna watendakazi wabaya katika serikali ya kaunti, ushawahi kusikia gavana aliyopo akasimama kama mwanaume, kama baba wa boma, na akaonyesha kidole kwa yule ambaye umma unaashiria kwamba atendi kazi vizuri? Hamna. Yeye kazi yake atacheka ama atamtetea kisiri.
Wewe ni naibu mwenyekiti wa Public Accounts Committee, nafasi ambayo bado ulishikilia katika msimu wa kwanza kama sijakosea.
Bila shaka. Namshukuru Mungu.
Kwa hivyo unapozungumzia ulegevu wa bunge la kaunti ya Bungoma katika majukumu yake, mojawapo likiwa ni swala la oversight, bila shaka kamati yako ni mojawapo ya kamati ambazo zinakuja juu sana tunapozungumzia swala hilo zima la oversight. Unatathmini vipi utendakazi wa kamati hiyo?
Na vile nilivyosema hapo awali kwa swali uliloniuliza ya kwamba utendakazi wa bunge la kwanza, bunge la pili uko hali vipi? Nilisema kwamba bunge la kwanza lilikuwa bora kuliko bunge la sasa. Namaanisha ya kwamba hata vile vile ukienda kwenye utendakazi wa kamati tofauti tofauti, utapata ya kwamba uzalishaji wa kazi na ubora wa hiyo kazi na umakinifu wa hiyo kazi ulilegea. Kwa nini? Ni kwa sababu ya uongozi. Lakini kazi tuendelea kuifanya, na ninaposema hivi nasikia najua wenzangu wananisikiza, wanafuatilia, kwa sababu watu wengi siku hizi bwana, runinga si runinga, runinga ni hapa tulipo.
No.
Kwa hivyo tutawashiriana na tutafikiana na wao ya kwamba mahali kuna udhaifu tusemezane na wao kwa minajili ya kutetea na kuendeleza kazi ya watu wa kaunti ya Bungoma.
Kuna miradi mikuu ya serikali ya Gavana Wycliffe Wafula Wangamati ambayo imeibua mjadala mkubwa sana, na nakumbuka wakati fulani imekuwa inakwenda kwa labda kasi ya kujikokota kutokana na kesi huku, maandamano huku, nakumbuka pakawepo mpaka hali ya mguni ponye hapa mjini Bungoma na kadhalika.
Unahisi vipi kuhusiana na miradi mikuu ya Gavana Wycliffe Wafula Wangamati? Kuna wale ambao wanahisi kwamba miradi mizuri lakini si priorities. Kuna wale wanahisi kwamba ni miradi mizuri lakini gavana amejitwika miradi mingi mikubwa wakati mmoja na labda panakuwepo uzito fulani. Sijui unasemaje kuhusu hisia zako kuhusiana na miradi hii? Lakini usinirudishe pale pale kwa Tongaren na
Kaka, Kaka, mimi kwanza niseme hivi, kama kiongozi lazima tukapate kumsaidia gavana atende kazi yake, kwa sababu tukimpa kura sisi maazimio yetu ni kuhakikisha kwamba amefanya kazi ikawafurahishe watu wa kaunti ya Bungoma. Kuwafurahisha inamaanisha kwamba amewapa kile ambacho walikuwa wanahitaji. Na miradi ambayo mheshimiwa gavana anafanya, mimi nasema kwamba endelee mbele, lakini watu kwenda mahakamani ni makosa ya gavana mwenyewe. Gavana tuliye naye ana dhana ya kutofuata sheria. Nimemwona mara kadhaa sasa akitoka anaenda kwenye koti ya umma ni kwenda kuambia watu ya kwamba nafungwa miguu, mimi nataka kufanya kazi lakini wenzangu hawataki, wananipeleka mahakamani. Nimwambie mheshimiwa gavana, fuata sheria. Watu hawa wanapata sababu ya kwenda kotini kwa sababu yeye afuati sheria. Na wakifika kotini wakionyesha kosa ambalo amelifanya ni kosa wazi hivi kwamba lazima koti ikapate kuwasikiza. Lakini iwapo atafuata sheria vile sisi tumekuwa tukimshauri, ubaya wake wajua, gavana wangu si msikivu. Kama angekuwa mtu msikivu ya kwamba ukimwambia gavana tupitie hapa na kubali tupitie hapo, hakungekuwa na kesi yoyote. Lakini kati ya miradi mikubwa ambayo akafanya, vile watu wanavyosema ya kwamba gavana amejitwika miradi mikubwa mingi mno, nakubaliana na hilo. Na nimuulize mheshimiwa gavana, wajua yote haiwezi kufanya kwa siku moja bwana. Mtoto hawezi akaenda choo na kutoa mashuzi kwa wakati mmoja. Kwa hivyo lazima akapate kuona ya kwamba mradi unaenda mmoja baada ya mwingine.
Japo ufadhili wa miradi hii bado tena bungeni, kwa hivyo kumaanisha kwamba pana utepetevu mkubwa sana.
Na bunge ni hilo hilo ambalo apitisha. Na kaka, nimekwambia nini? Ya kwamba wale wanaweza kuwa wanaona mbele wawe wachache, lakini ukiwa na wengi utafanya nini? Lile baya litapita.
Kipi ambacho ungekuwa gavana ungekifanya tofauti kijumla? Generally, personality ya gavana, utendakazi wake kijumla, kipi ambacho unahisi kwamba labda ungekifanya tofauti ungekuwa katika kiatu chake?
Kwanza mimi ningehakikisha kwamba niwe msikivu, si kwa watu tu ambao walinipa kura, vile vile viongozi wenzangu. Jambo la pili, ningehakikisha kwamba nafuata mvumo wa sheria, kwa sababu kila kitu lazima ufanye kwa sheria ambazo zipo. Jambo la tatu, singeweza kuanza mradi wowote ambao unastahili kutendwa na serikali kuu. Mimi nimepewa hela chache tu, chache kabisa, na wanasema kwamba enda tekeleza miradi ambayo yamegatuliwa,
Umegatuliwa. Naam.
lakini mimi tena naenda kufanya mradi ambao ni wa serikali kuu. Hiyo inamaanisha kwamba nimekosa kujua kile ambacho nastahili kufanya. Ni kama nasema kwamba na hela nyingi kiasi ya kwamba lazima nimrudishie yule ambaye alinipa. Ni kama unamkopesha, unaikopesha serikali kuu. Mradi ambao unasema ambao umegharimu pesa nyingi sana, bilioni 1.4, ni mradi wa kujenga barabara hapa katika jiji, katika mji wa Bungoma.
Naam.
Sikatai, lakini kaka ukiangalia vile serikali imekuwa katika mradi wake wa kujenga barabara kutoka Nairobi. Hii barabara imejengwa kila mahali. Ukitoka kule Eldoret, ukitoka Nairobi, niseme tu Nairobi, kila mahali ya kwamba kuna barabara ambayo yapita kwenye barabara kuu, wamejenga daraja la juu. Na ilikuwa kwamba wamefika hapa Bungoma kuanza kufanya hapa. Kabla wafike, yeye amekimbia mbele na kusema kwamba bwana, niruhusu mimi nikajenge barabara. Hiyo kazi si yetu bwana. Hiyo bilioni 1.4 hiyo tungefanya miradi mingine mikubwa mingi sana ambayo gavana mwenyewe angeketi na furahi aseme ya kwamba nimefanyia watu wa kaunti ya Bungoma. Lakini kwa sababu ya huu, unajua sasa inamaanisha kwamba hela ambayo serikali kuu ilikuwa inataka kuja kuweka kuunda barabara hii na kwa njia kubwa ambayo yeye haitendi, kwa sababu hela zetu ni chache kaka,
Kwa nini unahisi ni kwa nini gavana ameonekana ni swala la kufa kupona, kivyo vyote vile liwe liwalo, lazima mradi huu ni utekeleze?
kwa sababu ya kuokoa nyumba ya babake pale Kanduyi, Tesia Supermarket.
Lile jengo halistahili kuwa pale.
Naam.
Lile jengo kaka, majengo yote ambayo naona pale Kanduyi, liwe Tesia na majengo mengine hapo, hiyo ni shamba la serikali. Hayo mashamba yote yamenyakuliwa. Mimi nimeshukuru juzi amesema kwamba kuna jopo ambalo alikuwa ameteua la kuzunguka katika kaunti ya Bungoma na kuhakiki ya kwamba mali ya serikali ambayo ilikuwa imenyakuliwa imechukuliwa kwa njia isiyokuwa ya kisheria, ya kwamba irudishwe kwa serikali. Nataka nimwambie gavana, mfano bora waanza nawe mwenyewe.